Tuendelee na kozi na tunachukua kodi mpya. Kodi gani? Nataka tutengeneze mfano wa mtandao, lakini kabla tujaanza kutengeneza, njoo tuangalie namna gani unaweza kukomenti kwenye hii program au hizi kodi za HTML. Kukomenti ndo nini? Watu wa C wana jinsi ya kukomenti, sijui ukiweka zile ile mistari ukaandika ujumbe wako, maana yake huonekani kwenye kodi. Katika HTML kama unataka kukomenti, maana yake unataka kuandika maneno ambayo yasionekane kwenye kodi. Utaandika alama hiyo, kisha utaweka alama ya kuuliza, kisha utaandika dash mbili. Utakuta kufungulia hiyo alama. Kwa sababu hapo ukiandika chochote hakitaonekana kwenye kodi. Angalia, kuna mtu nimeona anakukulika kufungua hizi kodi, nazifunguaje? Nenda kwenye folder ambayo ndani yake kuna project. Yaani kwa mfano mimi hapa folder hii project ipo kwenye folder hii. Nitaingia, fungua hili faili kutokea hapa. Huwezi ukairani hili faili kwa kupitia kodi kule kwenye terminal. Huwezi kurani hili faili kwa kupitia nini? Terminal. Sijui umenielewa? Kwa sasa hivi angalia. Kwa hapa sasa hivi angalia kuko empty kwa nini? Wakati mimi hapa nimeandika neno Tanzania, kwa sababu neno Tanzania hapa limeandikwa kama comment. Kwa huku linakuwa linafanyaje? Halitokei. Okay, tuendelee na kozi. Njoo tutengeneze mtandao kiufupi. Tutaka tutoe kitu kama mtandao. Tutatengenezaje? Tunataka tuandike mfano tutengeneze mtandao. Tunafanya practice ya vitu ambavyo tumevisoma tunavitumiaje. Nataka niandike mtandao, niweke mtandao wangu sasa hivi. Mtandao unafundisha masuala ya kompyuta. Kwa kitu cha mwanzo, anwani ya mtandao. Kuandika anwani utaandika H1, utatumia H1 sababu H1 tumesema inahusu nini? Title. Achana title ya huku juu, hii ni title inahusu jina la web hapa, jina la mtandao wako. Kama hapa ni ndani ya mtandao. Utaandika NK Computer Training. Hii ni anwani ya au ni jina la mtandao wangu. Take care. H1 inatumika mara moja tu kwenye mtandao wako, sababu hii inatumika na search engine kujua mtandao wako unaitwaje, vitu kama hivyo. Kwa hiyo huwezi kuweka H1 katika mada zingine. Upo mada zinazofuata utaandika H2. Kuandika kiufupi code, andika H2 moja kwa moja. Atakuandikia H2, kodi zote atafunga. Kwa mfano hapa nataka niandike somo la HTML, nitaandika la ICDL, masomo mbalimbali nitaweka hapa. Nitaandika somo la ICDL kwa mfano. Hiko ni kichwa cha habari kidogo. Kama una kichwa cha habari kingine utaweka H3. Sijui umenipata? Kwa hizi H, H, H tunazitumia kwenye vichwa vya habari. Ama taarifa ya kawaida utaandika P of course. Kwa utaandika P kisha nitaweka taarifa. Angalia ukiandika lorem ukapiga enter atakuletea maneno automatically. Kwa hapa kaweka maneno mbalimbali. Mwambie refresh, utakuta kaandika jina la kompyuta, jina ni jina la mtandao, kisha kaandika somo la ICDL. Njoo tuongeze kodi nyingine. Nini? Nataka tuongeze somo la somo gani? La HTML. Data zake hizi hapa. Utaandika lorem. Ukiandika lorem ukaweka namba, inamaanisha atakuletea maneno kwa mujibu wa hizo namba ulizoziandika. Kwa maana yake hapa ni maneno 10. Nikibonyeza enter itaniletea maneno mangapi? 10. Utakuta hii maneno yameishia hapa mafupi. Okay, njoo tuandike kitu kingine. Nini? Tuandike somo lingine. Nitamwambia H2 niandikie somo la somo gani? Labda somo la programming. Programming. Maneno nitamwambia lorem, nitaweka 20. Kipiga enter ataniletea maneno mangapi? 20. Refresh, utakuta kuna maneno 20 kaniletea wapi? Hapa. Tunataka tufanye kitu cha mwisho nini? Tunataka tuweke mstari kila baada ya kipengele. Kwa neno hili limeishia hapa. Tuweke mstari hapa na hapa, tuweke mstari na hapa. Tunafanyaje? Simple. Tumesoma kuna kodi inaitwa nini? B nini? HR. So BR ni HR. Kwa njoo hapa iweke. Itakuwa eneo hili ya mwanzo, mwambie tuweke hapa HR tab. Ukibonyeza tab anakuletea hiyo kodi ambayo umeichagua. Na hapa mwambie tuweke HR tab, na mwisho hapa pia atatuwekea HR. Hii board ishushe chini kidogo. HR. Sasa hivi nikirefresh utakuta kuna mistari imefanyaje? Imekuja katika website yako. Nini kinachofuata? Tunataka tuingize picha katika mtandao wetu. Tunafanyaje? Angalia idadi ya watu ambao wanafuatilia masomo ya HTML inaonekana sio kubwa kivile. Kama unahitaji hii kozi iendelee YouTube, comment huko chini iendelee YouTube. La sivyo tutaihamisha, tutaipeleka wapi? Kwenye camp ya NK, na ikifika kule of course italipiwa. Ada ya chini ni 100,000. Kwa leo tutasimamia hapa. Somo lijalo tutasoma namna gani unacheza na picha katika mtandao. Nataka niingize picha ya matukio, labda ni mtandao wa habari na picha mbalimbali. Asanteni.